Everybody, it is me, your girl Zuchu, and I'm here to let y'all know that my new song Napambana is now available on Spotify. Go hard on it and enjoy it.
Mwana Hasbilioni, kuna wakati Zuchu walimuona kama hakuna kitu na mbwembwe za kutambulishwa kwa spidi kubwa, hawezi kufika sehemu. Watu wakazungumza mengi, kukawa na maneno mengi. Baada ya Zuchu kuiachia Napambana, kuna hili balaa ambalo limejitokeza leo ambalo mimi limenisukuma pia kuweza kusogezea hii story ili uweze kutambua ni nini kinachoendelea and why Zuchu, kwa nini yeye ana uwezo wa kusimama na kukaa pale ambapo wengi walikuwa wanasema hawezi kusimama. Hebu nikupeleke moja kwa moja kwenye hii story. Natambua kuna mgeni ambaye ni mara yake ya kwanza kututembelea hapa HBTV. Karibu sana. Mimi naitwa Hasbilion na hii ni HBTV. Twende ukasikilize hii halafu niambie kwa upande wako wewe, ina ukweli? Ana uwezo wa kusimama tena kwa hizi level ambazo naenda kukupa? Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwaka 2023 watu wanatabiri Zuchu huenda akathibitisha kuwa msanii namba moja Tanzania kama ilivyokuwa ikitambulika na baadhi ya wadau, lakini kama ambavyo ilikuwa ikipingwa na baadhi ya wadau pia. Kuna watu mpaka leo wanasema Zuchu hajafikia hatua ya kuitwa msanii nambari 1, yaani bado sana. Lakini kuna watu ukiwagusa na ukasema no, basi unaweza ukachezea makonde yao. Mimi leo nakusogeza kwenye story ya Napambana ambayo Zuchu ameachia juzi, na ni moja kati ya story ambazo zinaonyesha kwamba maybe probably anaweza kawa msanii namba moja. I don't know, utazungumza vipi wewe? 2023 Zuchu ameachia ngoma zaidi ya moja. Kwanza ameachia wimbo ambao sasa hivi ndo a recent song Napambana, na baadaye pia akaachia wimbo kabla ya huu ambao unazungumzia mahaba zaidi. Mwitikio wa wimbo unaozungumzia mahaba ulikuwa mkubwa, mpaka leo bado ni mkubwa. Leo Napambana ambaye anazungumzia watu ya kwamba ukimwona anadanga ujue anapambana, ukimwona anapambania jambo fulani pale kwake na linamuingizia chochote kitu, tambua anapambana. Ni sawa tu na kula, yaani ni kila nyama, mwingine akaenda akapiga makande, mwingine akatumbua vitu vizuri, kila moja anakuwa ameshiba. Basi huko kushiba kote ni kushiba, shibe ni shibe. Akazungumza hivyo, lakini Napambana kwenye digital platform inatengeneza karekodi ka aina ya kipekee. Leo ninaipata hii story akiwa ameshaingia mpaka trending nafasi ya 7. Yaani yupo katikati ya magwiji na miamba kama Konde Boy ambaye ameachia single again, lakini amekaa katikati ya miamba wazito akiwemo Mfalme Alikiba, King Kiba ambaye ana trendi nafasi ya pili. Hajaishia hapo, ameamua kumtekenya kidogo hata Rayvanny, the CEO wa Next Level, miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye upande wa social media platforms zile ambazo zina stream cards, ikiwemo pia Spotify, naye bado yuko pale. Lakini tunalitambua ya kwamba Simba ni miongoni mwa wasanii wenye numbers kubwa, akiwa anashikilia nafasi ya kwanza na Zuena akiwa anashikilia pia nafasi ya kwanza kwa namna nyingine General, pamoja na nafasi ya kwanza for Music kwa upande wa Yatapita, naye pia anapambana naye. Hivi ni kweli Zuchu tumweke kwenye level za kuwa msanii namba moja Tanzania? Anastahili kupewa lile jina la African Lioness, yani mwanamke ambaye ni simba wa kike, akimrithi Diamond kwa upande wa usimba. Niambie kwa njia ya comment yangu. Kazi ni kuendelea kukupa update ambazo nakuwa nimezipokea. Kwa majina naitwa Hasbilion na hii ni HBTV.
Usisahau kusubscribe, kulike